Donkey work, but middlemen cash in on their proceeds, leaving the poor youths poorer. Despite all the tribulations, they say the idea of closing the mines has never crossed their minds and only want the government to better their working conditions. Alan Ochanda has that report from Kakamega.
Year-old Kalin Chumba's face is as a result of accepting his situation. He sustained the serious injury in a gold mine while in search of the precious stone, gold. He began the craft in 2019, 2 years after finishing class 8. He was determined to change his parents' lives.
Sikuzaliwa hivi, na wakati nilipomaliza class 8 nilijiona naweza kuhustle kidogo. Kazi yenye nilianza kuhustle nayo ilikuwa ya gold mining. So wakati nilikuwa kwa gold mining nilikuwa nimefanya fanyako, so nilikuwa najikimu katika maisha yangu, lakini ni kwa ile harakati ndio nikapata na ajali.
Kalin says on the fateful day, he had just filled his bucket with soil. It was to be the last bucket to be pulled out of the mine before he would proceed for lunch. Unfortunately, the rope tore apart and the heavy bucket full of soil landed on his head. Kalin woke up in hospital with a broken spinal cord. He was newly married and his young wife could not stand the sight. She left with their twin children.
Sasa wakati nilipopata ajali, watoto wangu walikuwa na miezi sita, miezi sita, twins. So hao watoto ilikuwa inafika wakati mama yao ananifungia hapa, anaenda, watoto wanalia huko bedroom, na singeweza kuweza kuenda kuwachukua juu kitanda yangu ilikuwa hapa hivi. So hizo changamoto ndio zilifanya ikabidi yaende.
Kalin's case is not so different from 50-year-old Peter Munyasia's. Munyasia was initially a cane cutter, but when Mumias Sugar Company crumbled, he shifted to the mines in search of gold. He wasn't lucky as he slid and fell in one of the mines. He landed with his feet, sustaining permanent injuries.
Nilikonga hizi mbao na miguu zikapasuka hivi, hizi miguu hizi. Sasa miguu zikaingia ndani zikawa hivi. So wakati wenzangu walisikia nikisema njooni mnisaidie mnitoe mahali hapa, kweli walifanya bidii wakateremka. Mwenzangu aliteremka mmoja akawa pale, nikimwambia tafadhali, nimeumia.
Barely 2 kilometers away, we meet 50-year-old Brenda Muleri. She just buried her husband who died in the mines last week, his fresh grave overlooking his house. While Brenda lost her husband, Pamela Hakwiyesi lost her son. Her sorrow is immense as she has been left with only one child, a daughter.
Wakati niliporudi kutoka kwa chama, mwenzangu aliniambia ya kwamba mzee wangu mchanga imemwangukia. Nikamuuliza, wewe umesikia vizuri? Akasema ndio, unasikia tu shenga, mchanga imemwangukia. Kufika huko nikapata watu wamejaa, wengine wameingia kwa shimo, wanatoa mchanga wakitupa juu. Wakati walimtoa ndani, walikuwa wawili ndani. Huyu mmoja walimtoa wakamweka juu, na huyu mzee wangu Vincent alitoka kama ameaka.
The bittersweet experience at the mines and tales of middlemen shortchanging miners are only told in low tones. The mines have distinct structures. No miner can dare sneak out with the nuggets of the precious stone or leak mine secrets. Their leaders, however, say the ills should be addressed.
Hiyo kuna watu wameregister NGOs. So wakati jambo kama hilo limekuja, fedha kama hizo wamezisikia, ndio wanaangukia hizo fedha haraka, wanakuja huku wanachukua ma video na wachimbaji, wanatudanganya, tunataka tuwaletee mashine tufanye nini.
Makateli wanakuja ama hii watu wenye tunaita sponsor wanakuja, alafu wanasoa hiyo mali kwa wingi, wanaenda nayo, na sisi wakulima wenyewe tunabaki na kitu kidogo yenye tusaidia hata kwa maisha.
The dangers, however, according to those who lost loved ones, are normal accidents which should never warrant closure of the mines.
Hizi mining zisifungwe, kwa sababu zisifungwa kuna wengi ambao wanatafutia hapo. Sasa zikifungwa, watu wizi utakuwa wingi, Watu watakuwa wanaingilia wengine wakiwaibia.
Mtusaidie tu sababu hata wakifunga kweli watu tunapatanga hapo kitu yenye tumepata hiyo kitoko tunatumia, na hata ikifungwa hatutafanyaje sasa, hakuna kazi.
Last week, during the joint requiem mass of the 5 miners who perished early this month, the clarion call to have licensed business person toe the line were made.
Sisi tuna support pakubwa hii kazi ya mining, lakini tunataka ifanywe kwa njia ya usalama. All those miners ambao wamekuwa licensed, we want to call upon them to have safety measures, kwa sababu vijana wetu hapo ndo mahali wanapata ajira na pia wanasaidia familia zao kwa shughuli ya hiyo mining.
Kakame.
All right, we've come to the end of business today. My name is Kelvin Nyakundi. Enjoy the rest of your viewing. Mbiu ya KTN coming up next.